Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na karibu sana kwa mafundisho haya ya siku ya leo. Kwanza tuombe Mungu. Baba Mungu unaishi mbinguni, tunashukuru jina lako, wewe Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asanti kwa muda huu, asanti kwa neno hili tutakalolisoma na kuihubiri kwa muda huu. Bariki kila mtu atakayesikia neno hii ili ipate kumbadilisha katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Karibu kwa mafundisho haya. Siku ya leo tunakuwa na kichwa cha maneno, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Sijui unakuwa katika hali gani siku ya leo. Sijui maisha yako yako je siku ya leo. Sijui mahitaji yako yako namna gani siku ya leo. Sijui una shida gani, lakini nakuwa na ujumbe mzuri kwako siku ya leo ya kwamba Yesu ni mponyaji. Yesu ni vyote. Yesu anatosha katika hitaji lako, katika maisha yako, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, iwe ya kiuchumi, kwa kila hali na namna. Yesu anatosha. Uwe na imani tu. Pasipo imani, neno la Mungu linasema katika Waibrania sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Basi neno la imani ni neno kubwa kwa maisha yetu, neno la msingi kwa sisi wa Kristo. Na imani kama tunavyosoma katika kitabu cha Waibrania mstari wa 11 pale mstari wa kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza, ni kuwa na uhakika ya mambo yale ambayo wewe usiyoyaona, lakini unaamini ya kwamba yale mambo yatakuwa yatatimilika. Imani ni zaidi ya mambo yote. Imani si yale ambayo tunayoona kwa macho yetu, lakini yale tunayoamini Mungu anaweza katenda, ijapokuwa vyote vimekuwa ni shida, lakini tunamwamini Mungu hapa anaweza katenda. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura yake ya 9 mstari wa 20-22. Neno la Mungu linasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. 22. Yesu akageuka akamwona. 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Narudia, jipe moyo binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akaponya tangu saa ile. Hapa tunasoma habari za mwanamke mgonjwa. Huyu mwanamke alisumbuliwa na magonjwa miaka zaidi miaka 12, miaka 12 ya madhaifu ya magonjwa, na aliteseka. Yawezekana alienda sehemu tofauti hakupata jibu. Biblia inasema kama alimaliza hata mali yake akitafuta uponyaji, lakini hakupata uponyaji. Yawezekana wamemwambia tayari magonjwa yako hayana dawa, hayana tiba, wewe usubiri tu, sababu haiwezekani kupona. Aliteseka. Biblia haijatuonyesha mume wake alikuwa anaishi je na mwanamke huyu, wala aliishi namna gani na majirani yake, sababu ugonjwa huu umesababisha kama hangekuwa katika kutanyiko na wengine watu. Aliteseka sana, alimaliza pesa zote, hata hali ya afya ikazoofika, hakuwa na matumaini mengine. Lakini neno tunayokuwa nayo, imani yako imekuponya. Mwanamke akafikiri nitafanyaje? Akasema Basi ngoja niende nimuguse Yesu. Haikuwa rahisi. Akaenda, na alipokwenda akagusa, na muda ule ule Yesu akasikia kuna kitu kimetoka ndani yake. Kumbe tukigusa Yesu kuna kitu ndani yake anasikia. Kama we unagusa Yesu kwa imani, hii ni imani, ni imani kuu, imani inayotikisa milima, imani inayong'oa milima, imani ile Yesu aliambia wanafunzi, mkiwa na imani mtaambia hata miti hata milima iondoke, kila chote, shida ziondoke na zitaondoka. Ni imani kuu ambayo mwanamke alikuwa nayo, na alipogusa Yesu akapona. Na kutakia kugusa Yesu na wewe, sijui una shida gani, gusa Yesu. Usiangalie watu watasemaje. Mwanamke huyu hakuuliza watu itakuwaje, nende wala nisiende, lakini ameondoka kwa imani na akagusa, na alipogusa akapona. Yesu akamwambia, jipe moyo binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Sijui una shida gani, sijui una magonjwa namna gani. Yawezekana wadaktari wamesema haiwezekani, yawezekana majirani walisema magonjwa ndio yameua fulani, haya magonjwa hayana tiba, lakini nijipe moyo, Yesu anaponya na Yesu atakusaidia. Basi weka imani kwa Yesu. Kwa maneno haya mafupi, ninaomba uweke imani kwa Yesu. Usiwe kama Petro. Petro alitembea kwenye juu ya maji, lakini akaogopa na akazama. Wewe usiogope, tazama Yesu, usitazame jaribu lako, usitazame hali yako, na Yesu atakuponya. Basi acha tuombe pamoja maneno haya, na Mungu atakusaidia na atakuombea. Basi taomba kwako uwe na imani na Yesu yu karibu kutenda. Sijui una shida gani, magonjwa gani, lakini uwe na imani. Yesu, nashukuru kwa neno hili. Neno lako ni uzima, neno lako ni hai, lina nguvu. Katika damu ya Yesu kuna uponyaji, katika damu ya Yesu kuna majibu. Gusa huyu mtu anayenisikia na muwe jibu kama gisi mwanamke huu miaka 12 ulitenda ishara na akapona. Mungu, asanti kwa maana utajibu mtu anayenisikia, na ninaamini utatenda katika jina la Yesu. Amen. Uwe na imani na Bwana kubariki. Amen.